Tutahitaji unga wa ngano vikombe 2.5 mpaka 3 unaweza kutumia. Pia tutahitaji chumvi kidogo, sukari nusu kikombe unaweza kupunguza, arki mafuta kijiko kimoja, siagi kijiko kimoja. Tutahitaji na baking soda pamoja na baking powder pamoja na maji kikombe 1.5, unaweza kuwa usitumie yote. Wengine wanaweka custard powder kama uko nayo, kama unapenda unaweza kuweka kijiko kimoja au viwili. Weka kila kitu kwenye bakuli, anza na unga wa ngano, sukari, baking powder kijiko kimoja kidogo pamoja na baking soda nusu kijiko. Usiongeze zaidi ya hapo kwa kipimo hicho cha unga, zinaweza kuwa chungu. Changanya vizuri na uweke siagi kijiko kimoja pamoja na mafuta kijiko kimoja. Vile vile unaweza ukaweka na arki kama utapenda, si lazima. Changanya vizuri, uchanganye hivyo vitu ambavyo nimevitaja na uanze kuweka maji kidogo kidogo mpaka donge lijichanganye, uanze kukanda unga wako. Changanya vizuri na ukande kiasi, unga usiwe mlaini kama wa maandazi, lakini vile vile usiwe mgumu sana. Uchanganye kwa muda wa dakika 4 mpaka 5 labda au 6, uwe kiasi kama hivi. Uweke kwa dakika 10 mpaka 15 na usukume kiasi kama hivi. Usiwe mnene sana, lakini pia usiwe mwembamba kama wa maandazi. Mtaona nikizikata saizi yake. Kata mistari kama hivi na ukate shape ambavyo utapenda, iwe ni shape ya diamond ama shape ya pembe nne zilizo sawa. Teleka mafuta kwa moto wa kiasi sana, kama mnavyoona nazitia, lakini hazichemki sana, ili zipate muda zijivute zije juu kama hivi. Ukishaona zimesha kuja juu, zimeshafura kiasi, upande mmoja ukiona zimevimba vizuri, zigeuze upande wa pili zipate kuiva vizuri, na uongeze moto wako zipate kuiva na kupiga rangi nzuri kama mnavyoona. Na hichi cha kuonja. Na zikiwiva upande zote mbili, hakikisha ndani zimewiva, zitoe na uziweke kwenye kitambaa kisafi au tishu zijichuje mafuta. Wakati wa kuchoma mara ya pili, mafuta yatakuwa ya moto, na kama nilivyosema hayatakiwi kuwa ya moto. Kwa hiyo unaweza ukaongeza mafuta ya baridi humu humu ili kuya mix yasiwe tena ya moto sana. Lakini kama hutaki kuya mix ama kuweka mafuta mengine, unaweza ukayaondoa kwenye moto mafuta, yawache yapoe kwa dakika 1 na utie half cake zako mafuta yakiwa yameshaanza kupoa. Ya kwangu mimi still niliyahisi yako moto kwa sababu hazikutakiwa zichemke hivi ukiziweka, lakini haina neno, kama nilivyoonyesha mwanzo, yanatakiwa mafuta yawe vile. Na pia zikishaanza kuja juu kama za mwanzo, umesharidhika nazo, unaweza ukazigeuza zikapata moto sehemu zote mbili ama pande zote mbili, ndio ukazirejesha kwenye moto. Ukishaona umesharidhika nazo na kuvimba kwake, zidisha moto, zipige rangi na kuiva vizuri na uzitoe. Half cake zetu zimemaliza kama mnavyoziona, ndani zina nyama na zimepasuka vizuri. Asanteni sana, please msisahau kulike, kucomment pamoja na kushare na marafiki zenu.